Algharimun, wenye madeni ndio sisi hapa. Mimi ukinitizama hapa natembea na karatasi yangu na kalamu, madhambi yangu yote yako humu hapa. Nkianguka tu chini, wanaosikia basi wakimbilie sehemu hii. Hakuna haja kutangaziwa mtu hapa kwamba Maalim Siasa anomdai familia sijui na nini. Nishaandika kabisa hii, wala mimi sikopi ovyo ovyo. Nikikopa nina shida, ndio maana naandika nsije nikasahau. Labda akitajwa binadamu inawezekana akasahau, ikitajwa ile binadamu kwamba kamkopa fulani, lakini sikai na madeni, hasa madeni madogo madogo ya 5,000, 1,000, 10,000 hivi. Mimi nikiwa na deni hapa utakuta hapa 200,000, 1,000,000, milioni ngapi hivi ndio ninaziweka hapa. Mtume anasema aqlil minadaini taishi huran salima, fanya uchache wa madeni utaishi katika uhuru na salama. Kitu si kitu umeenda kukopa kitu si, hebu jizuie, muombe Mungu akupe fungu lako na wewe, sio kila siku omba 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 omba, kukopa kopa kopa kopa. Unakopa kweli inapokuwa na shida. Nyumbani umeemewa, ameamka watoto hana chochote cha kukila, hata chai, kelele twashamka. Hapo inabidi ukimbilie duka la jirani, umkimbilie rafiki yako. Lakini simu yangu imekosa vocha, simu yangu nataka kununua nini hii chaja mpya, sijui nani, ukope. Unakopa kopa kopa, unnecessary things, vingine hata havina lazima. Simu nataka ununue mkubwa na uwezo wako wewe ni kimeo. Unataka kujifanya watu wa touch Android. Haipendezi. Kwa hiyo nenda ile kwa mujibu wa hali yako, usitake kuigiza watu. Usitake kuigiza watu, utakuwa na madeni mengi na madeni hatari ukija kuondoka katika dunia hii. Lakini yule aliyokopa katika utaratibu wa sharia, kila siku anakopa, lakini mwanawe anaumwa. Kakopa nyumbani mambo hayajakaa vizuri, kakopa mzee wake uko taabani, kakopa nyumba yake iliingia moto, kakopa. Yani ziko sababu za msingi hata yeye anakopa. Huyu sasa walgharimun, na wale wenye madeni, Mwenyezi Mungu kaweka hao watatuliwe madeni yao, yaondoshwe na matajiri, arejee tena takfifu. Soka deni kwa sababu ya kwenda kununua TV ya flat screen kuleka deni. Ili haliondoshi, lumejitaka mwenyewe, hangaika, tafuta ulilipe. Lakini yale ya lazima yale ambayo huna budi kwayo, yeye dhamana Uislamu. Sijui nimefahamika, sije kaambiwa tu mwenye madeni. Kwa hiyo kana da, wacha ni endelee kazi na mimi nimo, alafu nitaenda kudai. Deni lenyewe linachunguzwa ni la aina gani.